Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao tunakwenda kusikia hili neno. Tunakusihi Baba ukaweze kutufanya watu wako kuelewa nalo hilo neno ambalo unalituma kwetu, ili kila mmoja baadaye akapate kupokea kile ambacho Mungu alikusudia katika neno hili, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Neno letu ambalo tunajifunza siku ya leo ni chini ya kichwa kisemacho usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Wagalatia sura ya 6 na mstari ule wa 9. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 na mstari ule wa 9. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Hili ni neno ambalo Mungu anatuagiza kwamba tusiwe watu ambao tutachoka kutenda mema. Wema ni tabia ya Mungu. Mungu yeye mwenyewe ndiye aliye mwema. Hata wakati ule Yesu alipokuwa mtu mmoja amemfuata akamuuliza, "Mwalimu mwema, nitende nini?" Yesu akasema, aliye mwema ni mmoja tu, naye ni Mungu. Katika kitabu kile cha Marko sura ile ya 30, sura ile ya 10 mstari wa 17 mpaka 18. Marko sura ile ya 10 mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Tunaweza kuona hapo jinsi ambavyo Yesu alisema aliye mwema ni mmoja tu, naye ndiye Mungu. Hata alipokuwa akitoka kwenda njiani, mtu mmoja akaja mbio, akampigia magoti, akamuuliza, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuurithi uzima milele?" Yesu akamwambia, "Kwa nini kuniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu." Kwa hiyo Mungu ni mwema, ni tabia yake. Wema kwake yeye hiyo ni tabia. Ndivyo alivyo Mungu kwa asili yake, ni Mungu aliye mwema. Zaburi ya 86 mstari ule wa 5. Zaburi ya 86 mstari wa 5. Kwa maana wewe Bwana u mwema, umekuwa tayari kusamehe na mwingi wa fadhili kwa watu wote wakuitao. Mungu ni mwema, tena yuko tayari kusamehe pamoja na makosa mengi ambayo tumekuwa tukiyatenda, uovu mwingi ambao wanadamu wamekuwa wakiutenda, lakini Mungu yuko tayari kusamehe. Huo ni wema, ni wema wake tu. Kama angaliamua kuhukumu, ndipo maandiko yanaposema kwamba kama angalihesabu maovu, ni nani ambaye angeweza kusimama mbele zake Mungu? Lakini Mungu kwa sababu ni mwema, yuko tayari kusamehe. Kwa hiyo anasubiri watu watakaomwendea ili aweze kusamehe, lakini kwa sababu ya tabia yake ya wema. Zaburi 145 mstari ule wa 9. Zaburi 145 mstari wa 9. Bwana ni mwema kwa watu wote. Mungu ni mwema kwa watu wote. Wema wake hauchagui.
na rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Mungu ni mwema kwa watu wote. Mwanadamu anaweza kuwa mwema, lakini wema wake bado ukawa wa kuchagua chagua nani anaweza kufanya nini kwa sababu gani. Lakini yeye Mungu ni mwema kwa watu wote. Zaburi 119 mstari wa 68. 119 mstari wa 68. Wewe u mwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Kwa hiyo Mungu ni mwema tena anatenda mema. Amen. Ni tabia yake, ndivyo alivyo Mungu. Lakini pia tunaweza kuona tabia hii ipo kwa Yesu, ipo pia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mwema tena ni mtenda mema. Yohana sura la 10 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Yohana sura 10 mstari wa 10 mpaka mstari wa 11. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo wema unahusiana na kutoa, kutoa vitu vilivyo vyema au kutoa kilicho chema kwa ajili ya watu wengine. Tunaweza kuona Yesu jinsi ambavyo anasema alikuja ili sisi tuwe na uzima. Kwa hiyo amekuja kutoa, kutupatia uzima, na anajitaja kwamba yeye ni mchungaji mwema, ni mchungaji mwema. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa hiyo ni mchungaji mwema ambaye anautoa uhai kwa ajili ya kuwatetea kondoo. Yesu ni mwema. Amen. Tuna jinsi ambavyo alijitoa, akasulubiwa, akafa msalabani, akafufuka ili sisi tupate kupona, tupate wokovu. Kwa hiyo hiyo ni tabia ya wema ambayo Yesu naye pia amekuwa nayo, na Biblia inaeleza jinsi ambavyo alipokuwa hapo ulimwenguni ni mtu ambaye alikuwa akizunguka huko na huko akitenda mambo mema, hata na kuponya wagonjwa. Matendo ya Mitume sura la 10 mstari wa 38. Matendo 10 mstari wa 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akizitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo Yesu Kristo yeye naye tabia hii ya wema na kutenda mema alikuwa nayo. Alikuwa anazunguka zunguka akitenda kazi njema ya kuponya wote walioonewa na Ibilisi. Ndio maana tunapookoka, Biblia inaeleza jinsi ambavyo tunaokolewa ili tutende matendo mema. Amen. Matendo mema katika Kristo, hayo yaliumbwa kwa ajili yetu ili sisi tupate kuyatenda hayo yaliyo mema. Waefeso sura ile ya 2 na mstari ule wa 10. Kitabu cha Waefeso sura ya 2, tuone sasa jinsi ambavyo sisi tumeokolewa ili tuweze kutenda matendo mema ambayo yaliumbwa kwa ajili yetu. Waefeso sura ya 2 mstari ule wa 10. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo. Tumeokolewa tutende matendo mema ambayo tangia awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo. Leo watu wengi wanadhani kwamba matendo mema au mambo mema ni jambo tu ambalo mtu anaweza kuamua akaliendea au akaona kwamba hana haja ya kuliendea hilo. Lakini tutaona jinsi ambavyo mtu aliyeokoka lazima awe na matendo mema kama kweli anataka kuingia katika ufalme wa Mungu, kama kweli anataka kuurithi uzima milele. Matendo mema ni ya lazima. Hii ni tabia ya Mungu, ndivyo alivyokuwa Yesu Kristo yeye mwenyewe ndivyo alivyokuwa. Na tunapokuwa tunaokolewa, tunabadilishwa kutoka katika matendo yaliyo mabaya, na sasa tunakuwa ni watu ambao tunatakiwa kujifunza na kutenda yaliyo mema. Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 17. Kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya ambayo yanatajwa hapa yote ni matendo mema. Haya yatakiwa yatendwe kwa sababu ni matendo mema. Kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Hayo ni matendo mema. Wasaidieni walioonewa, matendo mema. Mpatieni yatima haki yake, tende mema. Mteteeni mjane. Hayo yote yanawekwa katika kundi la matendo mema ambayo yanapaswa kuonekana kwa mtu au yeyote yule ambaye anasema ya kwamba ameokoka. Ameokoka. Kwa hiyo utaweza kuona hata watu wengine ambao bado hawajaokolewa wanajitihada katika kutenda matendo mema, lakini ukweli ni kwamba hii ni tabia ya Mungu, na kama ni tabia ya Mungu, mtu wa Mungu anapaswa kuonekana katika matendo haya mema, kwa sababu unaweza kuona pia jinsi ambavyo utu wema ni tunda la Roho. Utu wema ni tunda la Roho. Kwa hiyo matendo mema yanatokana na Roho wa Mungu, ni matunda ambayo yanatakiwa yaonekane ndani ya mtu ambaye ana Roho wa Mungu. Sasa utu wema, tabia ya wema, matendo mema, hayo yote yanatakiwa yaambatane na mtu ambaye ndani yake yuko Roho Mungu, kwa sababu wema, matendo mema, utu wema inatokana na matunda ya Roho wa Mungu. Amen. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari ule wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Utu wema unatajwa hapo. Utu wema ndio unaozaa tabia ya wema. Utu wema ndio unaozaa matendo mema. Matendo mema. Kwa hiyo matendo mema, utu wema Wema kama tabia ni tunda la Roho, linatakiwa lionekane ndani ya kila mtu aliye mtu wa Mungu, aliyeokolewa. Lazima utu wema uambatane na maisha ya mtu ambaye anasema anamjua Yesu, ameokolewa, amezaliwa mara ya pili. Lazima mtu huyo awe ni mwema. Wakolosai sura ya 2, sura ya 3 mstari wa 12. Wakolosai 3 mstari ule wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Sasa utu wema, tabia ya wema, matendo mema lazima yaonekane kwetu. Ni tunda la Roho. Mtu yeyote aliyeokoka lazima matendo mema yaonekane, na huo ndio udhihirisho na uthibitisho kwamba mtu huyu ni mtu wa Mungu. Kwa sababu mtu mwenye matendo ya mema, Biblia inasema kwamba mtu huyo ni mtu wa Mungu. Ni mtu wa Mungu. Ikiwa mtu anasema kwamba yeye ni mtu wa Mungu, ameokoka, anamjua Mungu, hana matendo mema, matendo yake siyo mema, hana tabia ya wema, hana utu wema, huyo hawezi kuwa mtu wa Mungu. Sio kweli. Waraka wa 3 Yohana sura ya 1 mstari wa 11. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 na mstari ule wa 11. Mpenzi, usiuige ubaya, bali uige wema. Yeye atendaye mema ni wa Mungu. Atendaye mema ni wa nani? Atendaye mema ni wa Mungu, bali yeye atendaye mabaya hakumwona Mungu, wala hawezi kudai kwamba anamjua Mungu. Atendaye mema ni wa Mungu. Lakini leo unaweza kuona Wakristo wengi wanasema wameokolewa, sio watu wanaotenda mema, wala sio wema kwa tabia zao. Hawana wema wowote, hawana utu wema wowote. Lakini tunakuwa ni watu tulio wepesi sana kudai kwamba sisi ni watu wa Mungu, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Madai hayo yanakuwa hayana ukweli, kwa sababu kinachotakiwa kudhihirika na kumtambulisha mtu hata kabla hajasema kwamba yeye anaamini nini, tabia yake ya wema, ule utu wema alio nao, matendo yake mema yatamtambulisha mtu. Hayo ni matunda. Mti utatambulikana kwa nini? Kwa matunda yake. Kwa hiyo tunda hili la wema, la tabia njema, utu wema. Utu wema kwa kawaida utaambatana na upendo. Utu wema utaambatana na kufadhili. Utu wema unaambatana na kutoa, kusaidia wengine, kufadhili, roho ya kufadhili, roho ya upendo. Huwezi kutoa kama una upendo. Maana kwamba kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kwa hiyo utu wema, mtu mwema atakuwa anapenda watu. Mtu mwema kwa asili Atakuwa na tabia ya kufadhili. Ni tabia ya Mungu. Lakini wokovu wowote ambao unaambatana na tabia ya choyo, tabia ya umimi, ya ubinafsi, ya mtu kujipenda mwenyewe, lakini kwa sababu tu yeye ni mtu ambaye ana bidii ya kwenda kanisani, ana bidii katika huduma, labda ni kiongozi au sijui anaimba au sijui anafanya nini, wakati ni mtu ndani yake ni mbaya, ana roho mbaya, hana utu wema. Yaani mahali pa namna hiyo unapoteza muda. Mungu hayuko hivyo, na watu wa Mungu hawako hivyo. Mtu wa Mungu lazima awe na utu wema, lazima awe na tabia njema, na tena anao wema ndani yake. Kuna matendo mema ambayo wala hana haja kuwaeleza watu wengine, wengine watakuwa wanamshuhudia. Kwa hiyo tukitaka kujua ukweli wa watu wa Mungu tunaowajua, twende tukawaulize wale wanaowazunguka pale. Wale wanaokuzunguka pale ndio watakao kushuhudia wewe kwa matendo yako mema, kwa tabia yako njema ulio nayo, kwa utu wema ambao unao. Sio ile kujinadi kwamba mimi nimeokoka, mimi mtu wa Mungu, mimi ninamjua Yesu, ninajua maandiko, ninafundisha Biblia. Unaweza kufanya hayo yote, lakini wewe ukawa ni mtu mbaya, huna utu wema kabisa, sio mwema kabisa, huna matendo mema. Je, watu wanaokuzunguka wanakushuhudia kuwa wewe ni mtu mwema? Watu wanaokuzunguka kazini kwako, watu wanaokuzunguka mtaani kwako, majirani zako wanakushuhudia kwamba wewe ni mtu mwema? Hii ni tabia ya Mungu, ilikuwa ni tabia ya Kristo. Hata Yesu wakati mmoja Wayahudi wanatafuta kumkamata, akawauliza, ni jambo gani ambalo mimi ni baya nimewafanyia? Ni tendo gani? Wakwambia, kwa matendo yako hatuna shida na wewe, lakini kwa sababu tu ulidai kwamba uko sawa na Mungu, uko sawa na Mungu, lakini kwa habari ya matendo yako hatuna shida na wewe, tunashuhudia kwamba matendo yako ni mema. Je, ndivyo tulivyo? Watu wanatushuhudia sisi kwamba sisi ni watu wema. Unajua, wokovu sio falsafa, wokovu ni maisha. Amen. Sio falsafa, no. Wokovu utaonekana ndani ya maisha ya mtu, kwa sababu ni maisha, na maisha hayo yatashuhudiwa na watu wengine wanaotuzunguka. Maisha hayo yatashuhudiwa na watu tunaofanya nao biashara. Maisha hayo yatashuhudiwa na watu wengine walio majirani zetu. Ni maisha ambayo yatashuhudiwa hata na wapendwa wenzetu. Wako watu wanasema ni watu wa Mungu, lakini wana roho mbaya. Huwezi kudhani. Wana roho mbaya, lugha zao ni mbaya, majibu yao ni mabaya, kila kitu ni kibaya. Alafu mimi ni mtu wa Mungu. Mungu gani? Mungu yupi? Yupi? Mungu ni mwema, matendo yake ni mema. Yesu alikuwa ni mwema, kila alikopita alitenda mambo mema. Watu hata wale ambao walikuwa hawajaiamini imani yake bado walishuhudia kwamba huyu mtu ni mwema. Je, Watu wanakushuhudia wewe kwamba wewe ni mwema? Unao ushuhuda huo? Luka sura ya 6 mstari wa 35 mpaka 36. Luka sura ya 6 mstari wa 35 mpaka 36. Bali wapendeni adui zenu. Sikiliza Yesu aliyekuwa mwema, mwenye tabia njema, wema huo. Bali wapendeni adui zenu, tendeni mema na kukopesha, msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, kwa kuwa yeye ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Mtu mwema atakuwa na huruma pia. Lakini mtu mwema hapa katika wema wa Mungu ni pamoja na kuwapenda adui zetu. Tutawatendea mema maadui. Hata kama utakuwa unamsaidia mtu kwamba unamkopesha, Biblia inasema kwamba msitumaini kupata malipo, na thawabu yenu itakuwa nyingi. Kwa hiyo wema ni jambo la kiroho, ndio maana lina thawabu, lina zawadi kwa Mungu. Ni jambo la rohoni, sio la mwilini. Na thawabu yenu itakuwa nyingi, nanyi mtakuwa wana wa aliye juu, yani mtakuwa watoto wa Mungu, kwa kuwa yeye ni mwema. Mungu huyo ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Mungu ni mwema kwa wasiomshukuru na waovu. Unaweza kuona kwa mfano wema wa Mungu jinsi ambavyo Mungu ni mwema sana. Anatupa afya, anatupa uzima, anatulisha, anatuwekea ulinzi, kwamba tunajua au hatujui, lakini Mungu anatulinda. Na wako watu katika kuishi kwao hawamshukuru Mungu kabisa kwa lolote, wala hawamwamini, wala hawamwabudu, wala hawafanyi lolote, wanaishi tu. Mungu anawahudumia, anaendelea kuwahudumia kwa wasiomshukuru na walio waovu. Mungu anaendelea kuwapa afya, Mungu anaendelea kuwapa uzima, Mungu anaendelea kuwalinda, anawapa mahitaji yao muhimu, wanakula chakula. Mungu ni mwema kwa wasiomshukuru na walio waovu. Na sisi tunaambiwa tuwapende adui zetu, tuwatendee mema kama Mungu alivyo. Amen. Tunaweza kuona kwa mfano Yesu Kristo yeye mwenyewe, adui zake ambao walikuwa wanatafuta kumuua, Yesu hakulipiza kisasi. Alifahamu kabisa kwamba kuna watu ambao wanatafuta kumuua, akawaambia na wanafunzi wake, mpaka siku amekutana nao kabisa, wakiongozwa na Yuda, wanakuja kumkamata wamuue. Lakini Yesu aliyekuwa mwema hakuchukua hatua yoyote ile ya kukabiliana nao na kupambana nao. Walipomhukumu kwa hukumu ambayo haikuwa ya haki kwamba asulubiwe, wema wake Yesu wala hakutafuta kisasi au kutaka kushindana na watu waovu. Alipokuwa msalabani, Yesu mwema bado akawaombea adui zake na watu ambao walikuwa wanasulubisha. Akawaombea, Baba, wasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Hiyo ni tabia ya wema. Akawapenda adui zake, watu ambao walikuwa wameinuka juu yake.
Stefano tunakumbuka yeye naye hivyo hivyo, ilikuwa hivyo hivyo, lakini sio yeye tu. Wako watu wengi katika Biblia ambao walikuwa ni wema na walifanya tabia zilizo njema na matendo mema ambayo yameandikwa hata katika Biblia. Wakati mmoja mtu wa Mungu Elisha, lilikuja jeshi la Washami ambalo lilikuwa limetumwa na mfalme ili kumkamata Elisha. Na Elisha alikuwa anataka kukamatwa kwa sababu kila mfalme wa Shamu alipokuwa anapanga jinsi ya kuvamia ufalme huo wa Israeli, Nabii Elisha alikuwa anajua kila kitu. Akawa anamjulisha mfalme juu ya hila iliyokuwa inafanywa na mfalme wa Shamu wa kutaka kuleta madhara katika ufalme wake katika Israeli. Hivyo huyu mfalme akawa ameokoka mara nyingi sana kuingia katika mtego wa jeshi la Shamu. Ndipo huyu mfalme wa Shamu aliposhikwa na mshangao kwamba kwa nini kila jambo analolifanya ni kama kuna mtu ambaye anapeleka taarifa kwa mfalme wa Israeli kwamba kuna vita inakuja, kuna jambo kubwa linakuja baya kutoka kwa jeshi la Washami. Nani anayepeleka taarifa mipango yetu kule? Mtu mmoja akamwambia, hakuna anayepeleka taarifa, lakini yuko mtumishi wa Mungu kule anaitwa Elisha. Kila jambo unalolipanga na kuliwaza huku, yeye anajua, anampa taarifa mfalme wake, na ndio maana hujafanikiwa katika yote unayoyafanya. Akaliagiza jeshi kwamba nendeni mkamlete hapa huyo Elisha. Kwa hiyo jeshi la Washami likawa limekwenda na kukizunguka kile kilima ambacho Elisha alikuwa anakaa huko na mtumishi wake mlimani huko. Yule mtumishi wa Elisha alipotoka asubuhi, akaangalia hivi, akakuta lile jeshi kubwa limewazunguka pale kwenye kilima. Akaingia ndani kwa Elisha, akamwambia, Bwana wangu, ole wetu, tumezungukwa huko nje na jeshi kubwa la Washami. Akamwambia, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Akamwomba Mungu, ambaye Mungu, funulie mtumishi wako aone wale walio pamoja nasi kwamba ni wengi kuliko hao waliowaona. Mungu akamfunulia mtumishi yule jeshi lililokuwepo katika ulimwengu wa roho, akaona jeshi kubwa la malaika na farasi wengi ambao walikuwa wamemzunguka kumlinda Elisha mtumishi wa Mungu. Kilichotokea baada ya pale, lile jeshi likawa limesogea mpaka pale alipo Elisha. Elisha akaomba, akamwambia, Bwana, wapige upofu hawa. Wakapigwa upofu kama Elisha mtumishi wa Mungu alivyoomba. Alafu yeye mwenyewe Elisha akawafuata, akafika mpaka pale, akasema, sasa mimi nitawapeleka kwa mtu mnayemtafuta, wakati ni yeye mwenyewe. Twendeni niwapeleke kwa huyu Elisha ambaye mnamtafuta, twendeni. Wakaanza kumfuata Elisha, akawapeleka, akawapeleka, akaenda nao mpaka katikati ya mji wa Samaria. Alipofika nao katikati ya mji wa Samaria, wale askari wote, akaomba tena kwa Mungu, wafumbue macho yao watu hawa. Walipofumbuliwa macho, wakajikuta wako katikati ya mji wamezungukwa. Mfalme akamuuliza Elisha, mtumishi wa Mungu, sasa hao watu askari walikuwa wamekuja hao kwa nia ya kuua, tunafanyaje? Niwapige? Akaambia, usiwapige, andaa chakula cha kuwatosha hao wote hawa. Andaa chakula. Kaandaliwa chakula, Wale askari wakatoa ufahamu zimesharudia, wako katikati, wamechukuliwa mateka, wakajua leo tunakufa. Kinyume chake wakashangaa wanakaribishwa chakula, wakala chakula, kuleni tu, sio na wasiwasi, kuleni mshibe kabisa. Wakala wakashiba. Mmekula mmetosheka, yuko ambaye amepungukiwa? Wote tumekula, wote tumeshiba. Haya, sasa si mnaijua njia ya kurudia kwenda kwenu? Si mnaifahamu? Haya, kwaherini, Bwana watangulie. Wanaondoka wanakwenda, hawaamini. Wakatembea namna hiyo, wanatoka nje ya mji, wanamaliza mji, hawaamini mpaka wanarudi, wanafika kwao walikotoka, hawaamini macho yao. Wakamwambia mfalme yote yaliyotokea. Ndiyo ikawa mwisho wa vita kwa Washami kuwachokoza tena Israeli. Unaweza kuona kwa kuwapenda adui, amen. Kwa kumpenda adui yako unaweza ukamfanya mtu huyu hatimaye akaitafuta imani ulionayo, akaona jinsi ambavyo wewe ulivyo mtu wa ajabu sana, pamoja na visa na vituko na mambo yote ambayo umefanyiwa, lakini wewe umerudisha upendo. Hukulipa kisasi cha ubaya kwa ubaya, lakini kinyume chake umelipa upendo kwa ubaya ambao umefanyiwa. Angalia Biblia yako katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 12 mpaka 23. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari ule wa 12 mpaka mstari ule wa 23. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, ee Bwana, nakusihi mfumbue macho apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye kaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha, akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Elisha akamwambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho watu hawa wapate kuona. Bwana akawafumbua macho wakaona, kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, baba yangu, niwapige, niwapige? Akamjibu, usiwapige. Je, ungetaka kuwapiga watu ambao umewatoa mateka kwa upanga wako na uta wako? Weka chakula na maji mbele yao, wapate kula na kunywa na kwenda kwa bwana wao. Basi akawaandalia chakula tele, nao walipokwisha kula na kunywa, akawaacha wakaenda zao kwa Bwana wao. Na vikosi vya Shamu havikuja tena katika nchi ya Israeli. Ndio ikawa mwisho wa vita, lakini kwa tendo jema. Amen. Kwa tendo jema ushinde ubaya kwa wema. Maandiko yanasema hivyo. Lakini watu wengine wanataka kushindana na watu, mtu mbaya na yeye anataka kushindana naye, anajifanya huyu mbabe, anajifanya mbaya, tutaona, tutaona. Mungu hawezi kukutetea. Mungu ameagiza kwamba tuushinde ubaya kwa wema, na tena ametuagiza tusichoke kutenda mambo mema. Usishindane na mtu mwovu, ushinde uovu kwa ubaya. Amini, ushinde ubaya kwa uovu. Amen. Tunaushinda ubaya kwa wema, kwa wema. Lakini ukweli uko mbali sana na maandiko haya. Watu wa Mungu tumekuwa ni watu wabaya sana, na sifa yetu ni mbaya. Watu wanaotuzunguka wanatunena vibaya. Katikati ya shughuli zetu watu hawauoni wema wowote, na wanashangaa huyu mtu ni mtu wa Mungu wa namna gani? Bwana ni mtu ambaye ni amejaa hasira, amejaa kulaani. Tumeambiwa tusilaani, tufanye nini? Tubariki. Lakini watu wamejaa tu kulaani, kulaani, kulaani. Hivyo sivyo tulivyoagizwa. Watu wa Mungu tunatakiwa kuwa wema, tuwe na utu wema, watu wauone wema. Maandiko yanasema kwamba mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Mithali 12 mstari ule wa pili. Mithali 12 mstari wa pili. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana, bali mtu wa hila atahukumiwa naye. Mungu anawapenda watu wema kwa sababu ni tabia yake. Anapomwona mtu mwema namna hiyo, anajua huyu mtu ananiwakilisha mimi. Mithali 15 mstari wa 9. Mithali 15 mstari ule wa 9. Njia ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana, bali humpenda mtu afuatiaye wema. Bali humpenda mtu afuatiaye wema. Yeremia 9:24. Yeremia sura ile ya 9 na mstari wa 24. Bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi. Maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Mungu anapendezwa na mambo kama hayo. Ni Mungu atendaye wema na hukumu na haki, na anapendezwa na mambo hayo. Mtu anayefanya mambo hayo Mungu anapendezwa naye. Uwe mtu wa haki, uwe mtu wa haki, uwe mwema. Ni tabia ya Mungu, alafu sio hiari. Ukisema wewe ni mtu wa Mungu, ni lazima uwe mtu mwema, sababu tutaona hapo jinsi ambavyo ikiwa mtu sio mwema hawezi kurithi uzima. Tumewekewa hilo ili Mungu aonekane katika maisha yetu ya kila siku. Sisi yatupasa kuwa watu wema. Amen. Na watu wanaotenda mema, watu walio wema, hao watapata au watapewa uzima wa milele. Warumi sura ya 2 mstari wa 7. Warumi sura ya 2 na mstari wa 7. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema Wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele. Watapewa uzima milele. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema, katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kutokuharibika, watapewa uzima wa milele. Kwa hiyo sio jambo la kusema kwamba mimi sikubali. Sio lazima. Ujue una sehemu katika uzima milele. Mungu ni mwema na anatenda mema, na watu wote wanaomcha yeye na kumkiri lazima wawe na utu wema. Hilo ni tunda la Roho. Amen. Ndio. Lakini namna yote ile kutokuwa na matendo mema, wewe una sifa mbaya, watu wanaokuzunguka wanakushangaa, mlokole wa ajabu sana wewe, una moyo wa ajabu sana wewe. Ujue kabisa kwamba hayo wanayokunyoshea vidole ni mambo ambayo kweli hayapaswi kuambatana na mtu aliyeokoka, na unajua kutenda mema hutendi. Biblia inasema kwamba mtu huyo mambo hayo kwake yanakuwa ni dhambi. Yakobo sura 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari wa 7. Basi Yakobo, samahani, huo mstari hapo ni mstari wa 17. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Unajua kabisa kwamba hapo ulikuwa unatakiwa ufanye tendo hili jema la kumsaidia huyu mtu. Unaweza kabisa na liko katika uwezo wake, lakini umeamua tu kufanya roho mbaya, umeamua tu kuwa na moyo mgumu, kinyume. Ujue jambo hilo tayari kwako limekwisha kuwa dhambi. Lakini sio hilo tu, kutenda matendo mema, Biblia inasema kwamba hiyo ni sadaka. Unapofanya tendo jema kwa mtu, ujue kabisa mbele za Mungu wewe ni kama mtu uliyetoa sadaka. Tendo lolote lile jema unapofanya hivyo ni kama umefanya kwa niaba ya Mungu kwa mtu huyo, nayo hiyo kwako inahesabika kwamba ni sadaka. Waebrania 13 mstari wa 16. Waebrania 13:16. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu. Sadaka kama hizi ndizo zinazofanya nini? Zinazompendeza Mungu. Kutenda mema. Kutenda mema na kushirikiana watu wengine ni sadaka. Ni sadaka. Watu wanadhani kwamba ni swala tu la maamuzi ya mtu. Hapana, ni sadaka. Ni sadaka. Wema, utu wema. Tena sifa hizi ni muhimu sana zikawa kwa watumishi wa Mungu au mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu, kiongozi, mzee wa kanisa, mchungaji, lazima awe na utu wema, lazima awe na wema ndani yake, kwa sababu huwezi kufanya kazi ya Mungu kama huna utu wema, huna tabia ya wema. Ndio maana wakati mwingine kazi ya Mungu inaharibika kwa sababu wamekabidhiwa watu ambao hawana wema wowote ndani ya maisha yao, hawana utu wema wowote ule, hawana huruma, hawana upendo, hawaoni hata maana ya kufanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu inaharibika kwa sababu wakati mwingine watu waliopewa majukumu hayo hawana utu wowote wema, ni watu makatili tu, wana roho mbaya. Hata anapotakiwa kufanya wema wa kuwatembelea wachanga hawa, mtu huyo hana wema wowote ndani ya moyo wake, haoni maana kufanya hivyo, hana huruma, hana upendo, hajali. Unajua kulikuwa na kadhi mmoja yule ambaye anatajwa kwamba alikuwa hajali watu. Sasa mwachilie huyo kadhi. Wako watu ndani ya kanisa ambao hawajali watu, hajali watu.
Yuko kanisani, sijui anafanya nini. Hujali watu. Ndio maana unashindwa kufanya utumishi wa Mungu. Huna utu wema, huna tabia ya Mungu, huna wema, huna matendo mema. Hujui kwamba kwenda kuwatembelea wengine wachanga hawa, kwenda kwa ajili ya watu wengine, huo ni utu wema, ni tendo jema mbele za wanadamu na mbele za Mungu. Lakini leo tuna watu ndani ya kanisa, watu wana roho mbaya, roho mbaya kabisa ya kutoka kuzimu. Hawana huruma. Hata kama mtu anakufa kiroho afe, hata kama mtu haji kanisani na apotelee mbali. Wewe mtu wa namna hiyo, ninakuambia leo huwezi kuziingia mbingu. Yesu hakuwa hivyo, wala Mungu hayuko hivyo. Watu wengi wanaosema wameokoka, wengi hawataingia mbinguni kwa sababu ya tabia zao mbaya. Ndani kuna ubaya ndani ya mioyo yao, wanajiona wako salama, lakini ni watu kuna ubaya ndani ya mioyo, ubaya umejificha, kuna tabia mbaya, hakuna wema wowote, hawana upendo wowote, hawana huruma yoyote, hakuna kufadhili kokote. Watu wako tu namna hiyo, wana mioyo ya ajabu kabisa, na wako ndani ya kanisa. Ndugu zangu, unajua ni heri ukajua leo mapema, ni heri ukalitambua neno hili, ukalirekebisha, ukalirekebisha. Mungu ni mwema, ni wa rehema, amejaa fadhili, yu tayari kusamehe. Yani yuko mahali anasubiri wanadamu waje kuomba msamaha, lakini wanadamu hawaji. Hebu waza, lakini Mungu anasubiri, ni mwema. Lakini tuangalie sasa, sisi tuliokoka tuko namna hiyo? Hatuko tayari kusamehe. Mtu mwema anatakiwa ni mtu ambaye wakati wowote ule yuko tayari kusamehe. Huu ndio utu wema, kama Mungu alivyo mwema, yu tayari kusamehe. Wewe uko tayari kusamehe? Biblia inasema iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Una huruma wewe kama Mungu alivyo na huruma? Hicho ndio kipimo. Tuna huruma sisi watumishi wa Mungu? Tumepewa huduma mbalimbali kuzisimamia, tumepewa nafasi mbalimbali za kutumika. Kuna wema wowote? Unajua, hili ndilo ambalo lilikuwa linalifanya kanisa la kwanza, na ndio maana kanisa lilikuwa linastawi na matokeo yalikuwa ni chanya. Walikuwa wanafuatilia sana kwamba huwezi kumpa mtu huduma, huwezi kumpa mtu nafasi ya kumtumikia Mungu wakati hana utu wema. Utu wema ndani yake, kama nilivyosema, kutakuwa na huruma, kutakuwa na upendo, kutakuwa na kufadhili. Kuna vitu vingi sana ndani ya utu wema. Mtu wa namna hiyo akipata nafasi ya kuwatumikia wengine, utaweza kuona huduma hiyo inapendeza na inakuwa na matokeo chanya. Sio kama leo tunaweza kuona watu tunapewa nafasi ya kuhudumu, ya kutumika, lakini matokeo yake yanakuwa tofauti kabisa. Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Matendo ya Mitume sura 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Wale tenashara, yani mitume wale 12, wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema. Wachaguliwa walioshuhudiwa kuwa nini? Wachaguliwa walioshuhudiwa nini? Aha. Chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Wakawa wanaangalia watu walio wema wawekwe kwenye huduma. Watu wema watakuwa na upendo, watu wema watakuwa na huruma, watu wema watakuwa na fadhili, watakuwa na rehema. Hao ndio washike huduma, wawe juu ya jambo hili. Sivyo kama leo tunavyoona watu wanapewa huduma, hakuna wema ndani yao. Ndio maana huduma zinaharibika. Watu hao hawana sifa, hawana huruma, hawana upendo, hawana fadhili, hakuna rehema. Watasimamaje na kufanya majukumu yao ndani ya kanisa? Maana ni nafasi za kuwahudumia watu wengine. Mtu huyu anawezaje kufanya huduma wakati hana wema wowote, hana utu wema, tunda la Roho? Matokeo yake ndio inakuwa kusukumana kwenye huduma. Fanya, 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 fanya. Mtu huyo hana wema wowote, hana wema wa Mungu, haoni maana ya kufanya hivyo, hana huruma, hana Mungu. Sivyo ilivyokuwa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza, hiyo ilikuwa ni sifa. Lazima mtu aangaliwe ikiwa anao utu wema. Mtu mwenye utu wema atawapenda watu. Mtu mwenye utu wema atawahurumia wengine. Mtu mwenye utu wema atakuwa tayari kujitoa kufadhili. Mtu mwenye utu wema. Wako wapi leo watu wenye utu wema ndani ya kanisa? Mbona tabia ya wema inapotea ndani ya kanisa? Kanisa gani hili unaliona sasa hivi? Kanisa la watu ambao binafsi, kanisa la watu wanaojipenda wenyewe, kanisa la watu ambao hawampendi Mungu, kanisa la watu ambao ni wabaya na ndani roho mbaya. Tunawezaje kumtumikia Mungu katika kizazi hichi, katika mazingira haya? Leo muombe Bwana akupe utu wema. Leo muombe Bwana akupe utu wema. Maana hii ni roho ya Mungu, ni tabia ya Mungu. Hatuwezi kumtumikia Mungu ikiwa hatuna tabia yake ya utu wema. Hii ni roho kabisa, kama jinsi ilivyo roho mbaya iko na roho iliyo njema. Kanisa la ajabu kabisa tunalo wakati huu. Na ni unabii wa siku za mwisho ambao tunaona unatimia sasa, wakati ambao watu hawampendi Mungu kuliko kujipenda wenyewe, kuliko kupenda anasa, kuliko mambo mengi. Maandiko yanasema usichoke kutenda mema. Lakini ukweli ni kwamba watu walishachoka zamani, walishaacha kutenda mema kitambo. Utaweza kuona nyakati zile za kanisa la kwanza, kanisa lilikuwa linaongezeka na watu wakawa wanaongezeka sana, kwa sababu wale watumishi waliokuwa wanasimama na kuhudumu walikuwa ni watu ambao wana utu wema. Yuko mtu anaitwa Barnaba, Biblia inamtaja jinsi ambavyo alikuwa ni mwema, na kwa sababu hiyo watu waliokuja kwa Bwana wakawa ni wengi mno. Hatuwezi kuona watu wanakuja kwa Bwana ikiwa hatuna utu wema. Kanisa lina utu wema, watu wanakuwa ni watu kujijali wenyewe, hawana huruma, hawana upendo, hakuna utu wema, hakuna tabia ya Mungu. Watu wanakuja hapo kufanya nini? Watakujaje?
Matendo ya Mitume sura 11. Matendo 11 mstari wa 22 mpaka 23, 24. Matendo 11 22 mpaka 24. Matendo 11 22 24. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema. Alikuwa nini? Alikuwa mtu namna gani? Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Haleluya! Watu hawawezi kuongezeka upande wa Bwana kama hawatakuwapo watu wema ndani ya kanisa. Ninakuambia kitu cha kweli. Ninazungumza kitu cha kweli. Kanisa haliwezi kuongezeka kama hakutakuwa na watu wema ndani ya kanisa. Kwa sababu Mungu mwenyewe tunayemhubiri yeye ni mwema na matendo yake ni mema. Yesu Kristo tunayemhubiri yeye ni mwema na matendo yake ni mema. Hao wanaomhubiri huyo Kristo lazima na wenyewe wawe watu wema wenye matendo mema. Huu ni ukweli. Huu ni ukweli. Ikiwa tutakuwa ni watu ni wabaya, roho mbaya, hatuna huruma, hatuna wema wowote, hatuna utu wema, hatuna upendo, mahali hapo patafaa vipi watu kukaa hapo? Hapapendezi. Hapapendezi kabisa. Ndio maana kanisa lazima tubadilike. Kanisa lazima tubadilike. Matendo mema huwa hayaonekani rohoni. Matendo mema yanaonekana kwa matendo yetu ya kila siku. Matendo mema yanaonekana katika mwenendo wetu wa kuingia na kutoka popote tulipo. Matendo mema huwa yanaonekana kwa macho mwilini. Narudia tena. Matendo mema yanaonekana kwa macho ya mwilini. Kama yapo yanaonekana, na kama hayako pia itajulikana. Ndio maana maandiko yakaagiza msichoke kutenda mema. Bila mema hatuwezi kuwaona watu wanakuja kwa Yesu. Yesu ni upendo, Mungu ni upendo, na upendo unajidhihirisha kwa matendo mema, kwa tabia ya wema. Kuna kuwa na utu wema. Mtu anatoka huko alikotoka amechoka, ametoka huko alikotoka ana mizigo yake. Yesu anaposema kwamba njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo ni wema wa Yesu, anawapumzisha watu wenye mizigo, na itadhihirika watu watakapofika mahali ambapo wanasema Yesu yuko hapo, tutaona jinsi ambavyo watu hao mizigo yao iliyoelemea watapumzishwa, na watakuwako wanafunzi wa Yesu ambao watakuwa wanasimama katika jambo hilo. Tabia hiyo itaonekana, wema huo utaonekana, utaonekana kivitendo katika jina la Yesu, na sio vinginevyo. Amen. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Sasa Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 mpaka mstari ule wa 10. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 mpaka wa 10. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Kwa hiyo kutenda mema, kama nilivyosema kwamba ni sadaka, ni kama unapanda. Mungu anasema utavuna kwa wakati wake. Na hii kuvuna sio tu mbinguni. Unajua mambo mengi matokeo yake tunaanza kuona hapa hapa hata kabla huko mbinguni. Mtu anayetenda mema, mtenda mema, utaanza kuona matokeo yako katika maisha ya hapa hapa duniani kwanza, hata kabla ya huko mbinguni hatujafika. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa waaminio, bila upendeleo. Tunafanya hivi kwa watu wote, tunawatendea mema watu wote. Kutenda jambo jema au kutenda wema ni kama unapanda mbegu. Biblia inasema kwamba utavuna kwa wakati wake usipozimia roho. Amen. Na huo ni ukweli. Ni ukweli, tunavuna. Tutavuna kwa wakati wake. Na Mungu anasema kwamba watu wake ni sisi tulio ndani ya kanisa. Mungu hawaiti mataifa kwamba ni watu wake, anawaita watu wake wale waliomwamini. Anasema watu wangu ni wapumbavu, hawanijui. Yeremia sura ya 4 mstari wa 22. Yeremia sura ya 4 na mstari ule wa 22. Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu. Ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Watu wa Mungu katika kutenda mabaya wana akili sana, katika kutenda mema hatuna maarifa. Hatuna maarifa. Maandiko yanasema hivyo. Lazima watu watende mema sasa, wakati huu wa maisha haya sasa, tuone kabisa kwamba yako matendo mema yanayotokana na wokovu tulio nao, kwa sababu ndiyo tulioitiwa kama maandiko yanavyosema. Tumeitiwa matendo mema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tangu awali Mungu aliyetengeneza ili tuenende nayo. Yako wapi hayo matendo mema? Hebu mgeukie jirani yako, muulize, mpe mkono, muulize kwamba yako wapi matendo yako mema? Yako wapi? Yako wapi matendo mema? Biblia inatoa maelekezo hata juu ya watu ambao wenye uwezo ndani ya kanisa kwamba tusitegemee vitu hivyo tulivyo navyo ambavyo si yakini, Lakini tutende mema, tuwe hata tayari kutoa mali zetu na kushirikiana na wengine kwa moyo, tukijiwekea akiba hapa duniani wakati huu na wakati ujao mbinguni. Amen. Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza. Wakati wa kanisa la kwanza, watu waliokuwa watenda mema walikuwa wanajulikana ndani ya kanisa. Walikuwa wanafahamika kwamba fulani bwana, yule jamaa ni mwema sana. Yaani na watu wote kwa wanakiri kwa sababu matendo yake na tabia yake na utayari aliokuwa nao wa kusaidia wengine ilionekana, ilijulikana kwamba mtu huyu ni mwema. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema. Haleluya. Wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Haleluya. Kwa tunaagizwa tukiwa na uwezo tuwatendee watu wengine mema. Mungu anajua kwamba mahali palipo na kusanyiko la watu wengi, wako watu ambao wanakuwa na uwezo na wako watu wengine ambao hawana uwezo. Kwa hiyo Mungu anaagiza kwamba wale ambao watakuwa na uwezo wa ziada basi watendee mema wale wengine. Na kwa kufanya hivyo, huyu mtu anajiwekea akiba. Una uwezo wa kujiwekea akiba kwa Mungu kwa matendo mema unayowatendea wengine. Amen. Hey. Sikiliza. Iko mithali ya Kiswahili inasema kwamba wema ufanye nini? Wema ufanye nini? Wema hauozi. Hizo mithali siku hizi nafikiri watu wengi wazijui. Zamani tulikuwa tunakaririshwa shuleni. Wema hauozi sio andiko, ni maneno tu ya wanadamu ambao kwa kuishi, kwa uzoefu, kwa kuona kwa macho hawamjui Mungu wala sio Biblia, lakini wanazungumza hivi kwamba wema hauozi. Ni kweli kabisa, neno linasema wema ni akiba. Wema ni kama kupanda mbegu ambayo utakuja hatimaye baadaye kuvuna. Na tunaona katika Biblia watu ambao walifanya wema, mambo mengine yalithibitika hapa hapa duniani wakati huu. Yuko mwanamke mmoja kwenye kanisa la kwanza alikuwa anaitwa Dorcas. Leo jina hilo linatumika sana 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 kwenye mambo ya imani. Dorcas, Dorcas, Dorcas. Lakini unafahamu Dorcas alikuwa ni mtu aina gani? Kwa hiyo yetu hapa inaitwa Dorcas. Tunamfahamu Dorcas alikuwa ni mtu aina gani? Haya majina tusitumie tu, yana maana iliyo mzito sana. Dorcas anatajwa katika Biblia, alikuwa ni mwanamke mwema sana ndani ya kanisa. Anafahamika hivyo. Huyu mwanamke alikuwa anatengeneza nguo, anafuma nguo. Anafuma nguo zinatumika ndani ya kanisa. Kwa hiyo ndani ya kanisa kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanavaa nguo alizozifuma Dorcas. Dorcas akaugua akafa. Alipougua akafa Dorcas. Watu wengi wana nguo za Dorcas. Huyu mama mwema, kila mtu akaugua, kila mtu akahuzunika. Ni kweli kunapokuwa na msiba watu wanalia, si ndio eh? Lakini mimi nakwambia kilio cha kwenye msiba kinategemea na mtu aliyekufa alikuwa ni mtu aina gani. Sijui kama unajua, sijui kama unafahamu. Ni kweli kila anayekufa watu wanamlilia. Usidhani kwamba akifa mlevi kwa sababu ni mlevi watu hawatalia. Watalia. Huyo mlevi na watu wake wa karibu watamlilia. Hata akifa jambazi wako watu wanamlilia. Wevi wanakufa wanachoma moto, wako watu wanaolilia wevi. Lakini sasa hapa ni tofauti. Amekufa mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Kanisa lote lilitikisika kwa ajili ya Dorcas. Huyu mwanamke mwema ambaye hakuna mtu ambaye alikuwa haijui huduma yake ndani ya kanisa, kila mmoja alihuzunika, kila mmoja alilia, kila mmoja kwa namna yake, watu wakalia, watu wakahuzunika.
Ikafika mahali watu wakasema haiwezekani, haiwezekani Dorcas akafa. Inawezekana vipi Dorcas akafa jamani? Huyu mama nani ambaye hajui wema wake? Huyu mama haiwezekani, haiwezekani. Watu wakasema hapana, huyu mwanamke asizikwe. Ngojeni kwanza tukawaite mitume waje waombe, kama Mungu akumfufua basi tutazika, lakini kwanza hapa yafanyike maombi kwa ajili ya huyu mwanamke mwema aliyekufa ndani ya kanisa. Hakuna mwanamke kama huyu. Watu wote wana ushuhuda, wanazo nguo alizozifuma Dorcas. Usifanye mchezo. Ile maiti ikaoshwa ikaenda kuhifadhiwa gorofani, na watu wote wakaafiki kwamba wakatafutwa kina Petro kokote kule waliko, waje kwanza hapa, tumepata msiba ambao hatukubaliani nao. Hivi waza siku ukifa wewe itakuwaje? Watu tutasema jamani, huyu tunamchelewesha. Hali yenyewe siku hizi ni ngumu, hebu tuangalie jinsi ya kupunguza punguza budget. Nafikiri tungemaliza kesho tu hii biashara. Haikuwa hivyo kwa Dorcas. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 mpaka 42. Uone jinsi ambavyo wema haufanyi nini? Hauozi. Matendo 9:36 mpaka 42. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa. Sio alikuwa anafanya matendo mema, alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake, wakamsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba. Kisha akaelekea yule maiti, akanena, Tabita, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya! Kilichowasukuma watu kwamba hapa lazima tuwatafute mitume, hapa lazima tuwatafute viongozi waje waombe, ni kwa sababu mwanamke huyu alikuwa ni mwema, amejaa mema, matendo mema. Hata wanakuja pale wameshika nguo alizozishona Dorcas. Hii sio hadithi, ni habari ya kweli. Hii ni habari ya kweli kwamba wema ni akiba. Wema ni kama kupanda mbegu, utavuna. Na Dorcas hapa alichokuwa amevuna ni kwa sababu mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema. Amen. Na tunaona hapo katika neno jinsi ambavyo mtu mwema atapata upendeleo kwa Mungu. Tuliona mtu mwema atapata upendeleo kwa Mungu. Hapa Dorcas anapata upendeleo kwa sababu alikuwa amejaa matendo mema. Ndugu yangu, George mwenyewe, hivi leo hapa kanisani tunakutambua kwa wema wako?
Wema wako unafahamika kweli hapa? Maana Dorcas ilikuwa ni wazi, amejaa matendo mema, kila mtu anajua, haikuwa siri wala alikuwa jambo la kufunuliwa katika maombi. Matendo yake yalikuwa ni dhahiri kwamba ni mwanamke aliyekuwa amejaa matendo mema na watu hivyo. Lakini sio hilo tu. Mwangalie mtumishi wa Mungu Petro. Petro alikuwa ni mchungaji, pamoja na karama alizokuwa nazo kwamba ni mtume, lakini alikuwa anachunga kanisa. Kumbuka Petro alisema, alimuuliza Yesu, Bwana, tumeacha vyote, tapata nini basi? Ni mtu aliyekuwa ameacha vyote kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa ajili ya kuwahudumia watu, kuwaombea watu na kuwafundisha namna hiyo, na anazunguka kuna huko Petro na mitume wenzake. Na sasa hapa Petro amekamatwa, ametiwa gerezani. Amekamatwa, ametiwa gerezani na Herodi. Na Biblia inaeleza jinsi ambavyo Herodi alikuwa anataka kumtoa ili amue Petro kama alivyokuwa amefanya kwa Yakobo. Hali kanisa likitambua, likifahamu ni nani ambaye alikuwa haujui wema wake Petro na upendo aliokuwa nao kwa watu wake. Ni nani ambaye alikuwa hajui jinsi ambavyo Petro alikuwa anahudumia? Alikuwa ni mtu mwenye huruma, mwenye kufadhili, alikuwa amejaa rehema. Na wakapata habari kwamba sasa huyu mtu amefungiwa namna hiyo, atatolewa kwa ajili ya kuuawa. Maandiko yanaeleza jinsi ambavyo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Watu wakaomba, wakalia, wakamlilia Mungu kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida, mpaka ikaonekana mbingu lazima iingilie kati. Akatumwa malaika kwenda kumtoa Petro gerezani. Wewe unafikiri ni kawaida hiyo? Ni kawaida? Ni kawaida? Sio kawaida. Sio kawaida. Malaika akatoka juu mbinguni kwenda kufungua gereza ili Petro atoke, asije akauawa kesho yake kama jinsi ambavyo ilipangwa. Watu hawezi kuwa na juhudi juu yako wewe wakakuombea kwa juhudi kama hakuna kitu ambacho umewapandia kwenye maisha yao. Umewapandia watu nini? Wapandie watu wema, wapandie watu matendo mema, wapandie watu utu wema. Amen. Ni jambo lililo jepesi kabisa. Watu hawawezi kukuacha, watu hawawezi kukusahau. Mimi nakwambia, unaweka akiba yako mwenyewe, unapanda mbegu hiyo, na Biblia inasema kwamba utavuna kwa wakati wake. Kuna wakati ambao watu watakuwa na mzigo, wataomba kwa ajili yako mahali ambapo usingetoka, lakini maombi ya watu watakuchomoa katika jina la Yesu. Kwa hiyo usishangae unapoona tunasema jamani, kuna wenzetu mmoja hapa amepata shida, sasa tunahitaji tufanye 1 2 3 kwa ajili yake. Yaani kinachokuja kukliki, wewe umewahi kuwapandia watu hao kwenye maisha yao, umewahi kuwapandia nini? Wema wowote ambao umeufanya ndio ambao utawasukuma wa watu kuwa na mzigo na kuguswa ndani ya maisha yao, kuguswa ndani ya mioyo yao, wakainuka kama mtu mmoja kwa ajili yako. Umewapandia nini? Usichoke kutenda mema. Amen. Usichoke kutenda mema kwa watu wote. Usichoke. Tunaona Yesu wakati mmoja. Unajua Yesu wakati mmoja walitaka kumkamata wamfanye kuwa mfalme. Sijui kama unajua. Yaani kuwa mtawala kabisa hapa duniani. Maana wakaona huu wema kupitiliza namna hii, Yesu anatufanyia wema namna hii, tuna njaa, anachukua tu samaki wachache na mikate, akibariki hivi tukikaa, yani tunakula, tunakula, tunashiba, unabaki. Yani divai imeisha, Yesu akiomba maji tu yanaletwa pale, akiomba watu wanakunywa divai. Jamani, hivi huyu si autu mfalme? Wakafanya kampeni wenyewe, yeye hana habari. Kama kuna anayefaa kuwa kiongozi, Yesu jamani awe kiongozi wetu. Hivi nyie muone, ukienda pale ukisema unaumwa kichwa, akikuombea we mzima. Hivi tukiwa na mfalme kama huyu, kuna kumfananisha naye? Watu wakakubaliana, bwana huyu tumkamate, atake atake, tunamtawaza, anakuwa mfalme. Kilichowasukuma watu kutaka Yesu awe mfalme ni nini? Ni matendo mema. Matendo mema. Wale watu walikuwa wamjui Mungu, ni mataifa kabisa, wengine mataifa, lakini kwa sababu walikuwa wanakula, ndugu zao wameponywa, wengine ndugu zao walikuwa wamekufa, wamefufuliwa na Yesu, wengine sio alikuwa sio wanaukoma. Kila mtu ana hadithi yake ya mema aliyotendewa na Yesu, kama sio yeye mwenyewe, ndugu yake au mtu wa karibu. Kwa nini Yesu asiwe mfalme? Lakini kwa sababu yeye hakuja kuwa mfalme wa dunia hii, Biblia inaeleza jinsi ambavyo alichomoka, piga chenga, kaondoka. Lakini huu ni ujumbe wa watu wanaotaka uongozi wa dunia hii. Amen. Ni ujumbe wa watu ambao wanataka nafasi za kuongoza watu hapa duniani. Kama wanataka kufanya hivyo, hawa watu wawe wema, wajae matendo mema, kwa sababu watu wanachohitaji kutoka kwa viongozi, watu wanahitaji kupokea mema kutoka kwa viongozi. Viongozi wasio watu wa kutafuta wao mlo, lakini watu wanategemea kutoka kwa viongozi wapokee mema ya nchi. Amen. Watu wanataka mema. Ndio maana tunaweza kuona nyakati za uchaguzi zikifika, wako watu ambao wanafatwa na wananchi, na wengine wananchi wanaenda kuwachukulia fomu ya uchaguzi. Yeye mwenyewe alikuwa na mpango. Wengine wanaenda kuombwa, bwana bwana bwana, yani tunakuomba tafadhali, hata kama huna mpango, tunakuomba chukua fomu ya ubunge, sisi tunataka wewe uwe mbunge wetu. Hawamfuati mtu kwa sababu ni tajiri, wanamfuata mtu wa namna hiyo kwa sababu wanayo kumbukumbu, amewahi kuwatendea matendo mema. Kwa sababu hiyo wanadhani kwamba huyu akiwa kiongozi wao atawatendea mambo mema. Amen. Angalia Biblia yako, Yohana sura ya 6 mstari wa 15. Yohana 6:15. Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Walitaka kumfanya kuwa mfalme. Wewe ukitaka urahisi au wepesi wa kugombea nafasi na wananchi wakupe kura, watendee wananchi wako mema, ishi nao vizuri, wahurumie, wapende, wafadhili, waone rehema katika maisha yako, ushirikiane nao. Itafika mahali wao wenyewe watakuja kukuomba, sisi tunataka wewe uwe mbunge wetu. Amen. Lakini leo tunaelewa jinsi watu wanavyofanya kwa hila na njia mbalimbali namna hiyo. Hivyo sivyo ilivyo. Lakini sio hilo tu. Yuko akida mmoja katika Biblia ambaye aliuguliwa na mtumwa wake. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo wema ni akiba na jinsi ambavyo wema unaweza ukakupatia fursa ambayo usingeweza kuipata, lakini kwa sababu ya matendo yako mema katikati ya watu. Huyu akida akauguliwa na mtumwa wake, akawatuma wazee wa Kiyahudi wamwendee Yesu Na kumwomba aje nyumbani kwa akida huyu, kwa sababu mtumwa wake huyu alikuwa katika hali ya kufa, alikuwa anakaribia kufa. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe kuweza kumwacha, akabidi awatume wazee waende kwa Yesu. Walipofika kwa Yesu wale wazee, si tu kwamba ulipeleka ule ujumbe wa kuelezea kwamba akida anauguliwa na mtumwa wake ambaye yuko kufani, lakini na wao wakaongeza na maelezo mengine kwamba huyu akida anastahili kabisa kutendewa jambo hili. Ni mtu anayelipenda taifa letu na ametujengea sinagogi. Wao tena unamwombea kwa Yesu kwamba Yesu, tunaomba, ametutuma sisi, lakini na sisi tuko pamoja naye, tunamwombea kwamba uende kwa huyo mtu, ni mtu mwema sana, ni mzuri, analipenda hili taifa, ametujengea na nyumba ya ibada, tunaomba tafadhali uende ukamhudumie huko. Watu wakakumbuka wema aliofanya yule akida, wakaona kwamba anastahili. Wema ni akiba. Wema ni akiba. Wema ni mbegu ambayo ukiipanda utavuna hapa hapa duniani, na ziko thawabu zingine ambazo zinakukabili au zinakusubiri kule juu mbinguni katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, wala tusiache kutenda wema. Luka sura ya 7 mstari wa 2 mpaka wa 5. Kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari ule wa 2 mpaka mstari wa 5. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Unaweza kuona. Kwa hiyo wema ni tabia ya Mungu, tena inapaswa kuwa tabia ya mtu yeyote ambaye anasema ni mwanafunzi wa Yesu. Amen. Ndio maana katika maisha yako pia wakumbuke watu waliokutendea wema wowote. Hakuna mtu ambaye anaweza kudai kwamba amekuwa ni mtu mzima na katika kuishi kwake hakuna mtu aliyemtendea jambo jema. Sio kweli. Sio kweli. Tunasahau haraka sana. Kumbuka, yuko mtu mmoja amekutendea jambo jema ambalo hupaswi kulisahau katika maisha yako. Yuko. Wewe umesahau, lakini huyo yuko. Hiyo ni kwa kila aliye mwanadamu. Yuko mtu aliyekutendea jambo jema ambalo lilikuwa la msaada sana wakati mmoja katika maisha yako. Daudi ambaye alikuwa ni mfalme, yeye mwenyewe ikafika mahali Daudi mfalme akakumbuka jinsi ambavyo yuko mtu alimtendea wema. Yule mtu hayuko, lakini amekufa. Akamtafuta mtoto wake yule mtu, akasema huyu baba yake alinitendea wema na mimi lazima nimtendee mtoto wake huyu jambo jema. Hebu waza kwenye maisha yako, hakuna mtu amekutendea wema? Hayuko. Hayuko. Umesahau. Jaribu kurewind kumbukumbu zako. Tusiwasahau watu wanaotutendea wema. Tusiwasahau watu ambao katika maisha yetu wamewahi kututendea yaliyo mema. Wakati mwingine ni watu ambao walifanya hivyo zamani sana sana sana, na maisha yetu yamebadilika. Huenda maisha yetu huenda yamekuwa ni mazuri sasa hivi, lakini tumewasahau watu hawa. Daudi alikumbuka kwamba yuko mtu alimtendea wema maishani mwake na akamtafuta mtoto wake, japo kwa yeye mwenyewe alikuwa amefariki, lakini akasema Atafanya hivi kwa mwanaye. Angalia Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 19 mstari wa 2. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 19 mstari wa 2. Naye Daudi alisema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi, kwa kuwa babaye alinitendea mimi wema. Basi Daudi akapeleka wajumbe ili kumtuliza kwa habari ya babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni kwa Hanuni ili wamtulize. Kumbuka, wako watu ambao wamekutendea wema, lakini sio hilo tu. Biblia inasema hivi, mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Ukisoma katika Mithali 13 mstari 22 utaona hivyo kwamba wema wako wewe leo unaweza ukawa sababu ya wajukuu zako wakawa na maisha ya aina fulani, lakini kumbe babu yao alikuwa ni mtu mwema sana. Hili mimi nalithibitisha, ni neno la kweli. Wako watu ninaowafahamu ambao wamekuwa na maisha mazuri, lakini katika kufuatilia babu zake walikuwa ni watu wema sana sana. Iko familia moja naifahamu, baba yao alikuwa tu ni mzee wa kanisa, sio katekista, sio tumuite katekista, sio nani. Huyu mtu katika dini, lakini alikuwa ni mwema sana. Huyu mzee alikuwa ni mwema, hakuna mtu ambaye alikuwa hajui kwamba huyu mzee ni mtu mwema mno. Watu wote walikuwa wanamshuhudia kwamba huyu mzee ni mtu mwema. Yaani familia ile ni ya kawaida, na kilichotokea watoto wake wamesoma sana, na sio private. Walikuwa wanasoma shule za kawaida, wanafaulu, wanaenda sekondari, wanafaulu, wanafaulu, wanafika vyuo vikuu, wanamaliza vyuo vikuu, hivyo hivyo, wamekuwa watu wakubwa namna hiyo, kana kwamba wametoka katika familia moja inayojiweza sana, lakini sio hivyo. Ninachokumbuka tu ni kwamba yule mzee alikuwa ni mtu mwema mno. Sasa maandiko yanasema kwamba mtu mwema anaacha urithi kwa wana wa wanawake. Amen? Ndio. Ndio. Wewe ukiwa mwema leo, haishi kwako. Haitaishia kwako mwenyewe. Utashangaa na vizazi vyako, Mungu atawabariki, Mungu atawainua, kwa sababu wewe ulipanda mbegu, kwa sababu wewe uliweka akiba, na akiba hiyo imekuwa ni kwa ajili ya uzao wako katika jina la Yesu. Amen. Ndio, ndivyo maandiko yananavyo. Kwa sababu hiyo Mungu na atupe sisi roho ya utu wema. Tusiendelee kubaki hivi tulivyo. Hatuwezi kumwona Mungu, hatuwezi kuziona fadhili za Bwana, hatuwezi kuona baraka za Mungu kwa sababu ya tabia yetu tuliyo nayo. Hatuna utu wema. Kinyume chake, kama hatuna utu wema, maana ni kwamba kuna ubaya ndani yetu, na hivyo hatuwezi kufanikiwa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Umejifunza nini katika somo hili? Mahali pale ulipo, simama juu. Simama. Simama.